Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imetakiwa kuchunguza matumizi ya fedha za ujenzi wa mradi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum ni katika shule ya msingi Ipapa, halmashauri ya wilaya Ileje mkoani Songwe, ambao umejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 100 kutoka serikali kuu, kama anavyotueleza Joyce Lianda.
Agizo hilo linakuja baada tu ya mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo kutembelea mradi huo na kutoridhishwa pamoja na kutia shaka jinsi ambavyo umekuwa ukiendeshwa kwa kusuasua, ambapo mradi huo unadaiwa kuanza tangu mwaka 2022 lakini hadi sasa bado haujakamilika.
Naona aibu kukagua ujenzi badala ya kukagua miundombinu iliyokamilika. Kama pesa imeletwa mwaka 2022, maana yake kuna watu tumewanyima haki ya kupata huduma ya hiyo fedha iliyoletwa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia, na hii si kuwatendea haki wananchi. Lakini nilikuwa napiga hesabu ya haraka haraka hapa, nimeambiwa bweni bado halijaisha na linataka pesa nyingine. Hili bweni kwa kuangalia tu haraka hapa limetumia mifuko 980 ya simenti. Sasa mifuko 980. Kwanza sababu za kuchelewa toka 2022 mpaka sasa ni nini? Kama kuna urasimu tujue urasimu uko kwenye ofisi gani na unasababishwa kwa sababu gani. Kama kuna swala la ucheleweshaji wa makusudi au vyovyote tujue. Lakini kama kuna matumizi yasiyo sahihi ya fedha pia tujue, kwa sababu ni lazima tuilinde fedha ili kuleta matokeo kwa wananchi. Ndio kazi yetu, sio kufanya mchezo na fedha ya umma. Sawa? Tunaleta fedha, fedha hii lazima ilete matokeo. Hawawezi watu huko juu kuhangaika, wanakesha wanatafuta fedha, zikishuka huku watu wengine wazichukulie mzaha. Kwa hiyo zifuatilie, alafu tuletee ripoti haraka ili tuone tatizo liko wapi. Hili nitakuja kulizindua tarehe 1 mwezi wa 7 mimi mwenyewe.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo ndiye mtuma yeyote akija kuzindua, amekuja kuzindua kwa niaba ya nani?
Ya mkuu wa mkoa.
Ya mkuu wa mkoa. Tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Wa 7.
Nakuja kufanya nini?
Kuzindua.
Kuzindua nini?
Jengo.
Hili hapa. Wakati nakuja kuzindua nikute mkuu wa wilaya ameshaweka jiwe la msingi hapa na hapa. Sawa bwana? Na jiwe la msingi aliwekwi kabla jengo halijafunikwa. Si mnajua masharti yake? Sijui tumeelewana? Mmenielewa? Nimesema mkuu wa wilaya afanye nini?
Kukamilika kwa mradi huu kunaeleza kuwanufaisha wanafunzi zaidi ya 300 wenye mahitaji maalum kutoka katika halmashauri hii ya wilaya ya Ileje. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.